Kwanza 18:43 hadi 44. Natumai sisi wote tumefika. Nitasoma maandiko, inasema hivi. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu atandike, ashuke, mvua isimzuilie. Naenda kuongea juu ya usikubali kuchoka. Nimekuja kukuelezea kwamba usikubali kuchoka, kwa sababu changamoto zinapokuja, mambo yanapokuja ya kukufanya ukate tamaa, nimekuja kuambia kwamba usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa. Shikilia imani yako, maana kuna kitu kitakuja kuonekana. Maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Eliya alikuwa katika hali ya kuomba Mungu, maana katika nchi yao kulikuwa na ukame. Miaka imeenda, siku nyingi, mvua haionekani, mvua hainyeshi. Lakini jambo liloko ni kwamba katika jangwa hilo mambo ilibadilika, maana masaa ilipofika wanapohitaji mvua, mvua haikupatikana. Walimuita Mungu kwa ajili ya mvua, lakini jambo lilikuwako ni kwamba hakuwalipotumana ya kwamba aende ajulikane kama kuna kitu chochote kimeweza kuonekana. Wakasema ya kwamba hakuna kitu ambacho kimeonekana. Lakini jambo limenitia moyo ni kwamba mtumishi wa Mungu Eliya hakuchoka kupiga magoti na kumtafuta Mungu. Ndiposa nimekuja kukuambia katika hali unayoiona hali ni ngumu, usikubali kuchoka. Katika kazi yako unaona kazi haiendi, usikubali kuchoka. Unaona watoto wako ni kama hawaendi mbele, ni kama watoto kusoma hawasomi, nimekuja kukuambia usikubali kuchoka. Masaa haya nimekuja kukuelezea, simama imara katika kazi ya Mungu, simama imara katika maisha yako, simama imara, usikubali kuchoka. Shikilia imani yako, shikilia maombi yako, ni kwa sababu Baba amesema usikubali kuchoka. Utaomba leo haijaonekana, usichoke. Omba kesho, usichoke. Endelea, endelea, endelea. Ni kwa sababu jambo moja nimekuja kusema, mkono utaonekana kadogo katika maisha yako, wingu litaonekana. Endelea kuomba, watakuja. Utaenda mara ya kwanza, hakuna kitu kitaonekana. Utaomba mara ya pili, usikate tamaa, usitoke kwa magoti, usilegeze magoti yako, simama imara katika ile ukame, simama imara, shikilia imani, usichoke. Masaa inafika unaposukumwa, ukisukumwa sana usikate tamaa. Unaposukumwa ni kama unaanguka, usikate tamaa. Hata uangukapo usikwame chini, inuka tena. Ni kwa sababu nimekuja kukuambia simama imara, usichoke, usichoke. Watoto wa Mungu, usichoke, simama imara, simama imara, simama imara. Baba amesema usichoke katika changamoto, usichoke, usikubali kuchoka. Shikilia imani, shikilia maombi yako. Hata kama utaiona leo, kesho itakuja. Hata kama utaona kesho, mtumishi wa Mungu akasema enda hata mara saba, lakini lazima Sitatoka katika magoti. Mtumishi wa Mungu akasema, sitakubali kuchoka mpaka nione kitu kimekuja kuonekana. Alipoenda mara ya saba, maandiko inasema kitu kilionekana katika bahari, kitu kilionekana katika maisha yako, kitu kitaonekana. Usione ni bure, kitu kitaonekana. Usione ni bure, kitu kitaonekana. Usichoke, kitu kitaonekana. Ng'ang'ana, kitu kitaonekana, kitu kitaonekana, kitu kitaonekana. Mwenye wewe, kitu kitaonekana. Mwenye wewe ataachilia, mwenye wewe ataachilia. Usikubali, usichoke, usichoke. Usikubali kuchoka. No matter what. Hata kama wamekupuruta, wanapuruta ukianguka, usikubali kuchoka. Wewe anguka tu ukiinuka. Usikubali kuchoka. Kuna siku moja itafika, kuna kitu kitaonekana. Usikubali kuchoka. Wewe endelea, hata ukipurutwa namna gani, wewe endelea. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Ni kwa sababu katika bahari kuna kawingu katatokelezea. Katika bahari kuna kawingu katatokelezea. Kuna kakitu katatokelezea kwa maisha yako. Kuna kakitu katatokelezea, katatokelezea, katatokelezea. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Wanapokupiga chenga, ukianguka chini, jikung'ute tena. Usikubali kuchoka. Mara nyingi watoto wa Mungu tunakata tamaa tunapoona mambo hayaendi, tunataka tafuta shortcut. Nimekuja kuambia usitafute shortcut, usiende mahali pengine, usikate tamaa, usichoke, shikilia Mungu, usichoke, shikilia Baba, shikilia Baba, shikilia Baba, usichoke. Watoto wa Mungu, usichoke, usichoke. Mwenye wewe anakuangalia, mwenye wewe anakuangalia, mwenye wewe anakuangalia. Usichoke, usikubali kuchoka, usikubali kuchoka, maana Mungu wako anakuangalia. Mungu wako si kisiwi, Mungu wako ana masikio, anakusikiliza. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Wanapokuchekelea wakaona kwamba haufai, nimekuja kuambia kwamba usikubali kuchoka. Unapoenda kukaa karibu na watu, unaweza ukakaa karibu na watu, watu wakakutoroka. Ukikaa na mtu hivi, mtu akakutoroka, mtu akakuona haufai, ukapokonywa kiti, ukaambiwa ya kwamba keti chini, don't worry, wacha kukata tamaa. Pale wamekuweka wewe keti, pale wamekuingiza wewe cooperate. Ni kwa sababu mwenye wewe ameona, mwenye wewe anaangalia. Usione umeachwa. Wacha kusema sitaenda. Hapana, enda, enda. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Pale pale ulipo, cooperate my friend. Wakupe heshima, wasikupe heshima, cooperate my friend. Jambo moja ninajua, kuna kakitu katakuja kama mkono. Wamesema wewe huna pesa, wamesema haufai kwa hiyo ofisi, wamesema katika nyumba wakakuona ni mtoto ambaye hafai kitu. Usijione umeachwa, ni mwanadamu amekukataa, lakini mwenye wewe amenituma, Nije nikwambie usichoke, usichoke. Tulikuwa na marafiki, marafiki walituacha, hatukuachwa na Mungu. Mwenye sisi, mwenye wewe, mwenye mimi hakuniacha, mwenye wewe hakukuacha, mwenye mimi hakuniacha. Alisimama akakutetea, amesema usichoke, usikubali kuchoka. Watoto wa nyumba hii, usikubali kuchoka. Mambo yanapoenda ni kama haiendi, usikubali. Tembea kama mlevi, lakini jambo moja nitakwambia, usikubali, usichoke. Wamesema mama huna mtoto, don't worry about that. Kitu nataka kuambia, usichoke. Usichoke kwa sababu mwenye wewe anakuangalia, mwenye wewe atakuangalia. Ninataka kuambia Hana alikuwepo. Maandiko inasema alitukanwa na Penina. Masaa ilipofika hakuchoka kumtafuta Mungu. Samueli alipatikana. Oh, huyu mama ni tasa. Oh, huyu mama si kiwango chako. Oh, huyu mzee si kiwango chako. Si kiwango cha mwanadamu, lakini wewe ni kiwango kipya cha Mungu. Mwenye wewe anakujua vizuri. Usikubali kuchoka. Hana hakuchoka. Katikati ya matusi alitukanwa, kaambiwa mwanamke huyu ni tasa, hana watoto. Hakujua Mungu anaandaa nabii kwa ajili ya Hana. Nimekuja kuambia kwamba usichoke, usichoke. Watoto wa Shalom, usichoke. Watoto wa Mungu, msichoke. Wakikupeleka kwa makaburi, usichoke, usichoke, usichoke. Fanya bidii wewe, usichoke. Wewe ng'ang'ana na madhabahu, maana Mungu wako atakuja. Maandiko inasema Eliya aliendelea. Alipokuwa akiendelea, alifika mahali akakata tamaa, akajiona kwamba heri nife. Nimekuja kuambia watoto wa Mungu, usikubali, usikubali kufa. Wewe si wa kufa, wewe si wa kufa. Aliambiwa ya kwamba inuka, bado kuna safari. Nimekuja kukuambia mama, uko hapa, bado kuna safari, bado kuna safari, bado kuna safari. Pesa zako mama bado zinakuja. Hujaona pesa, pesa zinakuja. Nimekuja kukuambia usikate tamaa, usichoke, usichoke, usichoke. Ni kwa sababu mwenye wewe anatazama. Mwenye wewe anatazama. Wamesema huna pesa, pesa zaja. Maandiko inasema mtumishi wa Mungu alipoenda kuangalia, alisema ya kwamba nimeona kakitu kama mawingu, kama wingu, kama kamkono kama mtu. Nimekuja kukuambia kwamba maisha yako usijali, kuna kawingu kametokelezea, kuna kawingu kametokelezea katika nyumba yako, kuna kawingu kametokelezea, kuna kawingu kametokelezea, kuna matumaini bado, kuna matumaini. Baba amesema no matter what, usikate tamaa, usikubali ukazimia mahali ulianguka, inuka tena, jikungute, jikungute, jiandae, safari bado, jiandae, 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 safari bado, usichoke, jiandae, jiandae, safari bado, safari bado, safari bado, jiandae, usichoke. Usikubali kuchoka. Mungu ameniambia nikuje nikwambie usikubali kuchoka. Jana tumepakwa mafuta tukaambiwa kwamba kongwe limevunjika.
Na kongwa kuvunjika, it is not a joke. Kuna kuchoka kitambo vunje hiyo kongwa. Nimekuja kukwambia usikubali kuchoka. Mafuta umepakwa, usikubali kuchoka. Hakuna kuchoka. Hata kama nilikuwa nimeanguka, hata kama nimekuwa nimeshindwa, hapa nilipo nitajikunguta tena, nitang'ang'ana. Hata kama sitasaidiwa, nitang'ang'ana, nitang'ang'ana. Hata kama siwezi, nitang'ang'ana. Hata kama sitajishikilia, nitang'ang'ana. Jambo moja najua, hata nikianguka, mwenye mimi atanisaidia, mwenye mimi atanishika mkono, mwenye mimi ataniinua tena. Nimekuja kuambia usikubali, usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Pesa zako zinakuja, zimekuja kama kawingu. Maisha yako inakuja, inakuja kama kawingu. Wacha kuchoka, kawingu kametokelezea. Wacha kuchoka, kawingu kametokelezea. Wacha kuchoka, kawingu kametokelezea. Wacha kuchoka, watoto wametokelezea. Wacha kuchoka, huduma imetokelezea. Wacha kuchoka, wacha kuchoka, wacha kuchoka. Mtoto wa nyumba hii, wacha kuchoka, wacha kuchoka. Wamekutukana, wacha kuchoka. Usiseme ya kwamba wao wamezidi. Hapana, hapana, wacha kuongea. Mwenye wewe ataongea kwa niaba yako. Hana akatukanwa, akaambiwa ya kwamba mwanamke tasa, mwanamke tasa, mwanamke tasa, mwanamke tasa, huyu hafai, mwanamke tasa. Hawakujua kuna kawingu kametokelezea kama mkono, Hana ataheshimika. Nimekuja kuambia kwamba mara nyingi tunajipoteza tukitafuta msaada wa mtu. Usitafute sympathy kwa mtu. Mimi nimekuja kuambia leo, nakupa kichwa ngumu. Leo nimekuja nikufanye uwe gangari, uwe manoki. Baba usema sisi tuwe manoki. Nimekuja kukwambia wakifikiria ndio wewe utaenda, wakifikiria wewe utaondoka. Kumbe si wa kuondoka, kumbe ndio unajichaji vizuri, unakanyaga kama mwana, unakanyaga ukija. Wakifikiria ya kwamba huyu ameishiwa, huyu ako mwisho, kumbe wewe si wa mwisho, wewe ni wa mbele. Walisema ya kwamba wewe uende nyuma, walikusukuma wewe uende nyuma, haijalishi kule nyuma uliwekwa, mwenye wewe atakuja. Wacha kuchoka, usikubali, usikubali. Watoto wangu, usikubali kuchoka, msikubali kuchoka. Hata kama ulikuwa umechoka, simama ujikung'ute tena, simama ujikung'ute tena. Walisema wewe ni tasa, walisema wewe ni maskini. Ni nani alisema wewe ni maskini? Mwenye wewe anasema usikubali kuchoka. Kuna kawingu kametokelezea. Nimekuja kutia watoto wangu moyo. Kuna kawingu kametokelezea kama mkono wa mtu. Mpaka huyu akaambiwa, Ahabu akaambiwa kwamba mwambie Ahabu ajiandae kuondoka, mvua isimzuie. Nimekuja kukuambia mtoto wangu leo, jiandae, maana baraka zinakufuata, baraka zinakufuata, baraka zinakufuata, baraka zinakufuata. Umelia siku nyingi, leo baraka zinakufuata. Umevumilia, umengojea, leo, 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 leo baraka za kugojea. Usikubali kuchoka. Walisema pesa huna, usikubali kuchoka. Usikubaliane na wao. Wakisema huna hiki, mwambie sina, lakini mwenye mimi anavyo. Usikubali kuchoka, maana tuko na Mungu mwenye vitu vyote.
Andiko inasema kwamba aliambiwa mara saba. Nami nimekuja kuambia kwamba mara saba pesa zinakuja, mara saba mali inakuja, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba maisha inabadilika, mara ya saba maisha ina change, mara ya saba, mara ya saba hautabaki wa kawaida, mara ya saba wewe si wa kawaida, mara ya saba wewe ni wa kufyatuka, wewe ni wa kuondoka, wewe ni wa kwenda, wewe ni wa masafa. No matter what, no matter what, no matter what. Usichoke, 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 usichoke. Walisema huna pesa, wametoa kafara zao kwa madhabahu ili uchoke. Na mimi leo nimeambiwa na Mungu, nimekuja natoa sadaka. Wao walitoa kafara zao, na mimi leo nimekuja ninatoa sadaka kwa ajili yako kufanikiwa. Walisema ya kwamba pesa zako zimeshikwa, nami leo na mamlaka ambayo nimepewa na Baba, nimekuja ninafungua pesa zako, ninafungua mali yako, ninafungua ploti zako, ninafungua kazi yako, ninafungua maisha yako mahali walikuweka. Leo, leo, leo nimekutoa. Hautabaki katika kulia siku zote. Kitu nimekuja kuambia, usikubali kuchoka. Usikubali kuchoka. Maisha yako usikubali kuchoka. Watoto wako usikubali kuchoka. Nyumba yako usikubali kuchoka. Mume wako usikubali kuchoka. Mke wako usikubali kucheka. Usikubali kuchoka. Nimesema ya kwamba usikubali kuchoka. Simama imara, maana Mungu yuko. Bado kuna safari, bado kuna safari, safari ya kuenenda, bado kuna safari kuingia kwa ufanisi, bado kuna usafari. Wamesema ya kwamba hautafunga leso nzuri, kila masaa unapoenda wewe huna viatu vizuri. Nimekuja kuambia kwamba wacha kulia, masaa ya kuvaa ndio hii imefika. Leo ni siku yako, utang'ara. Leo ni siku yako, watakushangaa. Mwimbaji akasema watakushangaa, watakushangaa kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Kile Mungu amepanga kufanya kwako, watabaki midomo wazi, watabaki wakishangaa, watabaki wakishangaa, watashangaa, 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 watashangaa. Ni kwa sababu mwenye wewe amesema sikubali kuchoka. Sikubali kuchoka. Sikubali kuchoka. Umebeba mimba, mimba yenyewe haijulikani ni mimba si mimba. Mara watu wanaanza kukucheka, huyu mimba yenyewe haionekani. Unaambiwa matusi moja hadi nyingine. Nimekuja kuambia kwamba toa masikio kwa mtu, sikiliza Mungu amesema usikubali kuchoka. Shikilia imani yako, shikilia Mungu wako, shikilia Mungu wako. Usikubali kuchoka, usikubali kuchoka. Baba amekuja, ameniambia nije nikwambia kwamba usikubali kuchoka. Mtumishi wa Mungu akaambiwa ya kwamba alikata tamaa alipoona vita vimechacha, akifikiria wenzake wameondoka, amebaki yeye. Akaona ya kwamba haina haja, haina haja ning'ang'ane na vita, akajilaza ili aondoke. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mwenye yeye alisema masaa bado, masaa bado, masaa bado, masaa yawe kwenda, masaa bado, masaa yawe kuondoka, masaa bado, masaa bado, masaa bado. Usichoke, maana mwenye wewe anakuja. Masaa bado. Yule mama akaambia wanafunzi wa Yesu, enda mkamwambie divai imeisha. Yesu akamwambia Masaa yangu bado. Nimekuja kuambia mtoto wa Mungu, masaa ya Mungu kukushughulikia ndio ilikuwa bado, lakini amesema ya kwamba usichoke, masaa ya Mungu bado, masaa ya Mungu bado. Anaenda kukutoa chini, akutoe mavumbini, akuketishe juu. Masaa bado, masaa bado, masaa bado. Walisema haufai, masaa bado, masaa yako ya kung'ara, masaa bado. Usichoke, usichoke, usichoke. Watoto wa Mungu, usichoke, usikubali kuchoka. Usikubali kuchoka. Maandiko inasema ya kwamba yule mtu, mara nyingi sisi kama watoto wa Mungu tunapoona vitu haviendi, tunakata tamaa, tunatafuta shortcut. Watu wengi tunajipotelea hapa katikati, tunaacha madhabahu ya Mungu tukisema ya kwamba Mungu hasikii, Mungu huyu Mungu anachokesha. My friend, nimekuja kukuambia, ukitaka cha Mungu tafuta Mungu mwenyewe. Ukipiga kona hautaona, hautaona, hautaona. Hata sisi tulikuwa hapo, hatukuwa hivi hivi tulivyo, ni Mungu ametuonekania. Ni kwa sababu masaa ilipofika Mungu alikuja. Na ndio maana nimekuja kuambia kwamba ukiona havijatendeka leo, usichoke, usichoke. Ng'ang'ania madhabahu ya Mungu, italeta jawabu kwako. Ng'ang'ania madhabahu ya Mungu, ng'ang'ana kumtafuta Mungu. Usitafute mwanadamu. Mwanadamu atakuaibisha, mwanadamu atakuaibisha, lakini mwenye wewe hatakuaibisha. Mwanadamu atakuvua nguo, lakini mwenye wewe, nasema mwenye wewe hatakuaibisha. Eliya akaambiwa, inuka ule, maana bado kuna safari. Watoto wangu katika nyumba hii, nimekuja kuambia, simameni imara, msikubali kuzima, msizimie katika safari. Simameni imara, jikung'ute tena mahali walikupaka matope, jikung'ute tena katika ile ofisi ulienda, unakaa katika ofisi umepakwa matope, mkubwa anakuona wewe haufai, mkubwa anaona makosa ni mengi kwako. Nimekuja kukuambia usichoke, shikilia hiyo ofisi, maana masaa ikifika mwenye wewe atakuja, ataleta kamkono, utaheshimika. Wingu linakuja, wingu kama kamkono kama mwanadamu. Pesa zinakuja katika maisha yako, mali inakuja. Nyumba hii yote tutakuwa malandlord. Katika nyumba hii tutakuwa malandlady. Katika nyumba hii tutakuwa tunapeleka magari, tutapeleka magari makubwa. Ni kwa sababu hatukuchoka. Usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kumuita Mungu. Mwite Mungu usiku, mwite Mungu mchana, mwite Mungu asubuhi, maana yeye anasikia na anaona, atakuja kujibu. Yakobo alijua, akaambia mwanaye ya kwamba utakapookoka kuvunja Kuvunja nini? Kuvunja nini? Kongwa, utafanikiwa. Alijua kwa sababu hakuna kazi ambayo yule mtoto angeenda afanyiwe nywele. Ni lazima angekuwa na bidii. Angelegeza mikono yake, angelegeza miguu, hangevunja hiyo gongwa. Maana aliambiwa kwamba utakapovunja gongwa utafanya nini? Utaishi. Sisi kama Wakristo mara nyingi tunatakanga ubwete. Yaani ukae tu We hivyo umekaa unataka tu vije tu nywe. Hakuna nywe katika wokovu, hakuna nywe. Ndio maana maandiko inasema kwamba atakaye ukitaka kubarikiwa ufalme wa mbinguni ufanye nini? Unanyakuliwa na wale walegevu. Wamesema wenye wale walegevu, wenye nguvu watafanya nini? Ndio maana nimekuja kuambia kwamba ukikubali kuchoka hautafanikiwa, lakini ukikataa kuchoka, ndiposa unapata kwamba katika ulimwengu wa kiroho sisi tunawekwa, uking'ang'ana, ukionekana kwamba unang'ang'ana unataka kupita, unapewa uzito ili kwamba using'ang'ane. Ndio maana nimekuja kuambia kwamba pale pale mahali unaona kwamba kuna uzito uwezi ukaenda, ng'ang'ana hapo upite hapo, maana hapo mbele kuna msaada wako. Tusikubali kuchoka katika safari ya kumuita Mungu. Tusikubali kuchoka katika ufalme wa Mungu. Tutang'ang'ana na ufalme wa Mungu, maana atakayeona ufalme wa Mungu lazima awe ameng'ang'ana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye watoto wa Mungu katika nyumba hii. Usikubali kuchoka. Nimekuja kuelezea usikubali kuchoka, maana utakapochoka mambo yako hapo hapo ndipo shetani anapata nafasi. Mahali ambapo umeshindwa, shetani hupata nafasi, anaingia hapo na nguvu zake. Unapata kwamba tunaregeshwa nyuma sana, hata mahali ambapo hatua ulikuwa umepiga hiyo hatua unarudi flat. Nimekuja kusema ya kwamba tusikubali kuchoka. Shikilia madhabahu ya Mungu, shikilia huyu Mungu. Kama kuna kitu tunaweza tukafanya ni kushikilia Mungu, tukatalia kwa Mungu, tumwambie Mungu ya kwamba Mungu, sisi hatukuachi, lazima tutembee na wewe. Na ukitembea na Mungu mambo yako yanakuwa salama. Ukitembea na Mungu milango yako inafunguka. Ukitembea na Mungu mambo yako inaendelea. Ukitembea na Mungu milango mikubwa inafanikiwa. Ukitembea na Mungu utaona ukuu wake. Ukitembea na Mungu, ukitembea na Mungu, ukitembea na Mungu utaona ukuu wake, utaona maajabu, utaona Mungu. Mungu atakupigania katika maisha yako. Usikubali kuchoka. Ambia mwenzako usikubali kuchoka. Usikubali kuchoka. Mchumba alikukataa msichana, ukaona mambo yamekugeuka. Hapana, kuna kakitu Mungu ameweka katika mawingu. Kuna kawingu kanakuja, unaletewa mtu mzuri atakayekufaa. Kijana, unaletewa kitu kizuri ambacho kitakufaa katika maisha yako. Usikubali kuchoka. Masaa haya usikubali kuchoka. Nataka tuende mbele za Baba, tumwambie Mungu, tusaidie Mungu, usikubali tukachoka. Mungu atutie nguvu, tusikubali kuchoka. Inuka kwa miguu yako, mwambie Mungu, nisaidie Mungu, nimekataa kuchoka. Mahali walikuwa wameniweka mimi kwamba nikwame, nimekataa kuchoka. Hapo mahali nimejitoa. Usikubali kuchoka. Usikubali kuchokea pale mahali umewekwa. Usikubali kuchokea mahali ambapo umewekwa. Katika yale makaburi uliwekwa, usikubali kuchoka katika yale makaburi. Inua mikono yako juu. Hatujaona Mungu kama wewe. Asante Mungu. Asante Mungu. Enda mbele za Baba. Oh, hakuna Mungu. Sijaona Mungu kama wewe. Sijaona Mungu kama wewe. Mwambie Mungu, sijamekataa kuchoka. Mwambie Mungu umekataa kuchoka. Mwambie Mungu umekataa kuchoka. Sijakubali kuchoka mimi. Sitakubali kuchoka. Sitakubali. Sitakubali kuchoka. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Oh, Unaita Yesu. Mara ya pili unaita Yesu. Itakapofika mara ya saba, yule mtu ambaye moyo wake amefungua kwa ajili ya Mungu amtembelee, atakutana na Mungu leo. Fungua moyo wako tu. Tunataka kuita jina la Yesu, maana jina la Yesu, jina la Yesu limejaa uwezo, jina la Yesu limejaa nguvu, jina la Yesu limejaa mamlaka. Hilo jina ndilo tunataka kuliita, hilo jina ndilo litakalo kutusaidia. Angalia, Mungu anakuja. Inua mikono yako juu. Neema ndio inakuja. Naenda kuhesabu mara ya kwanza. Nikihesabu mara ya kwanza, ita Yesu kwa nguvu sana. Ita Yesu kwa sauti yako. Utaona Mungu vile atakutembelea. Fungua moyo wako tu. Ni neema, imani yako itakuponya. Imani yako itakusaidia. Imani yako itakuokoa. Fungua moyo wako tu. Unganisha imani yako na wingu hili la Mungu na utamuona Mungu. Ninahesabu mara ya kwanza, utaita Yesu kwa sauti yako kubwa. Utamuita Mungu, uunganishe imani yako. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Haya, Yesu ndio huyo, Yesu ndio huyo. Haya ndio hiyo. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Haya ndio hiyo, haya ndio hiyo, haya ndio hiyo, haya ndio hiyo. Angalia, angalia, mara ya saba. Haya, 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 haya. Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Mtu wa kwanza. Haya, haya. Rikayantalabo, retalalabo. Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Mtu wa kwanza ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya, watu wa Mungu, fungua moyo wako. Mungu ndio huyo anakuja, Mungu ndio huyo anakuja. Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, kutoka kwa madhabahu ndio hiyo inakuja. Haya, haya, naachilia, naachilia, naachilia. Neema ndio hiyo. Angalia moto unashuka. Nani yako tayari? Nani yako tayari? Nani yako tayari? Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Angalia Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea, Mungu anatembea. Haya, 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 ndio hiyo. Rikayantalabo, shetalalabo. Watu wa Mungu, watu wa Mungu katika nyumba hii, Mungu amesema kwamba fungueni mioyo yenu. Hamujafungua mioyo. Kuna kitu nakiona hapa juu. Hamujafungua mioyo. Mungu ameniambia kwamba kuna neema nyingine inakuja. Mungu ameniambia kwamba niachilie neema nyingine. Mungu angalia, amewapenda, amewapenda kiwango hicho. Mungu amewapenda kiwango hicho. Amesema ya kwamba kuna vitu watu wanahitaji hapa. Kuna mizigo nimepewa hapa. Baraka zenu nimepewa katika mikono yangu. Watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, angalia Mungu amenipa. Nami sina budi, nami sina budi, nami ninaleta. Nani ako tayari? Nami naleta, nami naleta. Haya, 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 ndio hiyo, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Chukua, ndio hiyo. Mizigo inatolewa, vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kwako, angalia vinaondoka, angalia vinaondoka, angalia vinaondoka, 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 mizigo inaondoka, inaondoka. Ndio hiyo inatoka. Rikayadara. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinachoka, kuna vitu vinakutoka. Kuchoka kunaondoka, kuchoka kunaondoka, kuchoka kunaondoka. Angalia ndio hiyo inakuja, angalia inaondoka, angalia inaondoka, angalia watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Neema ndio hiyo, neema ya kufungua, neema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rikaya mama, ritalala, Rikaya mama, shetalala, rikaya mama, ritalalabo, rikaya mama, rikayendala, rikaya mama, rikaya mama. Nakuja kwako kama simba, nakuja kwako kama simba. Ondoka kwake, ondoka kwake, ondoka, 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 ondoka. Achilie kabisa, achilie kabisa, achilie kabisa, achilia. Toka kwake. Hiyo ni moto nimeweka kwake. Hiyo ni moto. Naachilia moto, naachilia moto. Haya, chomeka. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Haya, chomeka, chomeka. Ondoka kwake. Fungua maisha yake kwa jina la Yesu. Mungu akutende mema. Mungu akushangaze. Mizigo uliyokuwa umevalishwa leo nimekupumzisha na kutoa mizigo mama. Nimeachilia baraka kwako. Nimeachilia baraka kwako. Mungu angalia. Kuna kitu Mungu ameniambia kwamba niachilie baraka hizi kwa mwenu. Niachilie pesa zenu. Mungu amenipa funguo za pesa zenu. Mungu amenipatia wingu la pesa zenu. Mungu amenipatia wingu la maisha yenu, wingu la watoto wenu. Watoto wenu wafanikiwe, watoto wenu hawatakuwa mikia. Angalia, naachilia, naachilia, ndio hiyo. Naachilia, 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 naachilia. Pokea! Naachilia. Bado inakuja, bado inakuja, bado inakuja, bado inakuja, bado inakuja. Haya, pokea! Orika ya mama. Kuna tumbo la mama hapa umefungwa hivi, ukasemekana kwamba hutapata mtoto. Mungu ameniambia kwamba nitangaze kwa maisha yako, nikwambia kwamba lile fundo lilikuwa limekuchokesha, ukitembea unasikia tumbo lako imekuwa nzito. Leo Mungu ameniambia nikutangazia kwamba lile fundo lilikuwa limewekwa, angalia limewekwa kwa tumbo lako, sasa linakatika, sasa limekatika, sasa limekatika. Baba ameniambia anaondoa, anaondoa, anaondoa. Yule mama ako tayari, yule mama ako na haja. Angalia inakuja, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Naachilia. Asante. Katika wingu hilo ni masaa niwafungue mwende kazini. Chukua sadaka yako nzuri katika anga hiyo. Chukua hiyo sadaka yako nzuri, tumbariki nayo Simba wa Yuda. Chukua sadaka yako nzuri, tumbariki Simba wa Yuda. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua bahasha yako ya fungu la 10 kwa mwaminifu kwa Mungu. Utamuona Mungu kwa mwaminifu. Patia Mungu haki yake. Fungu la 10 ni sehemu ya Mungu. Unahitaji bahasha ya fungu la 10, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu upewe bahasha. Inua mkono wako juu upewe bahasha. Andaa sadaka yako nzuri. Ile sadaka ambayo unasema kwamba hii sadaka nakutolea Mungu ya kuniondoa katika kuchoka. Sitakubali kuchoka tena. Tumechoka siku nyingi. Leo tunakataa kuchoka. Chukua sadaka yako nzuri, twende tumbariki Mungu. Chukua sadaka yako nzuri, ongea na hiyo sadaka. Ongea na hiyo sadaka yako. Ombea hiyo sadaka yako, mwambie Mungu, sadaka hii Mungu nakupatia. Mwambie Mungu, sadaka hii nakupatia. Mungu, pokea sadaka yangu. Msi Mungu apokee sadaka yako. Msi Mungu apokee sadaka yako. Mwambie Mungu, pokea sadaka yako. Ukishamaliza, inua sadaka yako juu tunapoenda kuibariki mbele za Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya sadaka hizi. Nazibariki mikononi mwako Mungu. Wacha zikalete manukato mazuri ya kukupendeza. Ukapokea sadaka hizi na fungu la 10. Mungu, kapo tujitwalie utukufu, maana wewe unaweza. Asante Bwana kwa ajili ya watoto hawa wanapotoka wakienda kazini. Mungu kaonekania, maana unatosha. Asante Mwokozi, unastahili. Uinuliwe na ukapewe utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Njoo na sadaka yako tunapompatia Mungu sadaka zetu. Njoo na sadaka yako tumpatie.
Na watu ambao pengine mna mahitaji, mnahitaji kuombewa, mtakuja tu hapa mbele, tutaomba pamoja nanyi.